Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohammed ameridhishwa na ujenzi wa masoko matatu yanayoendelea kujengwa mkoa wa Kaskazini Unguja. Amesema hayo alipofanya ziara ya kuyatembelea masoko hayo ambayo ni Kinyasini, Chaani na Mkwajuni, na kuwataka wakandarasi waongeze kasi na kuhakikisha ujenzi huo unakamilika kwa muda uliopangwa ili wananchi wapate kuyatumia na kuacha kufanya biashara pembezoni mwa barabara. Aidha, Mheshimiwa Masoud amempongeza mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Kaskazini A kwa kuzitumia vyema rasilimali fedha na kuona kuwa mradi unaendana na ubora uliotakiwa na kuhakikisha kuwa wanapewa kipaumbele wananchi waliopisha ujenzi huo.
Binafsi nimefurahishwa na nimeridhika sana na hatua hii. Na hoja ya kusema hayo, niliwahi kuja hapa na tulipokuja ilikuwa pengine hata nusu, na sio pengine hata nusu ya hatua hii tulikuwa hatujafikia. Sasa leo tumeshafikia 100%, kwa maana ujenzi umekamilika. Hatua iliyobakia ni hatua ya taratibu kwa ajili ya kulifungua soko letu na kwa ajili ya wananchi wetu au wananchi wenzetu kupata nafasi ya kufanya shughuli zao katika eneo zuri kama hili.
Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohammed Mahamudu amesema miradi hiyo itakapokamilika itakuwa kivutio kwa wenyeji na wageni, kwani huduma mbalimbali zitapatikana na kubadilisha haiba na mazingira ya mkoa huo.
Lakini upekee wa tatu, Mheshimiwa, tumeanza mazungumzo na wenzetu wale wanaoshughulika na organic ili soko hili lijeliwe mahsusi kwa ajili ya organic product. Mtu yeyote anayetaka mboga zilizokuwa hazikulimiwa chemical, mtu yeyote ambaye anataka kuku aliokuwa hakufugwa kwa chemical, mtu yeyote ambaye anataka samaki ambao hakufugwa kwa chemical, maanake hapa patakuwa mahali pake. Kwa hiyo hii ni upekee ambao utakuwepo kwenye eneo hili, na tunaamini na kwa msingi ule ule aliozungumza mkuu wa wilaya kwamba ukitoka Alanuri pale Kinazini kwa barabara hii mahala pakula pengine Nungwi, ukitoka kwa barabara hii, lakini angalau hao wageni na wenyeji waweze kuja hapa. Kwa hiyo hiyo ndio tunajaribu kuendelea kuongeza chachu ya ile dhana ya kwamba sasa tunaelekea manispaa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Kaskazini A Khamis Mohammed Mohammed amesema kwa sasa ameshapokea maombi mengi ya wajasiriamali ambao wanataka kutumia fursa iliyopo, na anawaomba wananchi kujitokeza kwa wingi kuomba nafasi kwenye masoko hayo ili wapate kufanya biashara zao sehemu salama.
Milango ambayo tunayo hapa chini tuna milango 6 na juu tuna milango 9, jumla ya milango 15 ambayo tunatarajia nayo karibuni watu 15 watafanya shughuli zao mbalimbali, wakiwemo wale ambao wanafanya shughuli za kahawa, alkasisi na mambo ya chai na mambo mengine ambayo yalikuwepo hapo kabla. Lakini kwa upande wa juu pia kuna vyumba vitatu vya ofisi ambavyo tunatarajia kimoja tutakitumia, lakini vingine tutavitumia kwa ajili ya kuvikodisha kwa wale ambao watakuwa na huduma za uendeshaji wa masuala ya kiofisi kama vile ukatishaji wa bima, mambo ya tours na mambo ambayo yanafanana na hayo. Lakini pia tuna sehemu ya mini market moja, lakini pia tuna conference room moja. Kwa hivyo hivi vyote vinakamilisha facility za soko hili ambazo zitakuwa na sura ya kuhakikisha kwamba soko letu linakuwa na watu muda wote kwa shughuli za namna hiyo.